Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu tena kwa jina la Yesu. Hivi umewahi kujiuliza ya kwamba kwa nini kila jambo linalotokea unakuwa wa kwanza kuliona au kuliota kabla halijatokea? Baada ya kuona hili, je, umewahi kujiuliza ya kuwa wewe ni nani? Je, umewahi kutamani kuwa huyo unayemuota? Umewahi kujifunza kuhusu hicho unachokiota? Ninakukaribisha katika chaneli hii ili uweze kusikiliza ujumbe huu. Mimi naitwa mtumishi wa Mungu Wilson Ngonyani. Ninakukaribisha. Kabla hujasonga mbele, ninakuomba kama ni mara yako ya kwanza kabisa kusikiliza ujumbe huu, tusapoti kwa kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kuwatumia watu wengine ambao unaamini ya kwamba wanaweza kubarikiwa na ujumbe huu. Karibu sana. Katika sala ya Baba Yetu kuna sala inasema mapenzi ya Baba yatimie. Tafsiri ya mapenzi ya Baba yatimie ni kwamba umeumbwa kwa mapenzi ya Mungu na unalazimika kuishi kwa mapenzi yake. Swala la kujiuliza, unaishi sawasawa na jinsi unavyotaka au unaishi sawasawa na mapenzi ya Mungu? Kila mtu ameumbwa, lakini kila mtu ameumbiwa kitu ambacho Mungu amemkusudia. Inabidi ujiulize kila wakati, Mungu amenikusudia nini kuja kufanya duniani? Moja ya vitu ambavyo Mungu amevikusudia katika maisha yako usivyovijua ni ndoto unazoziota. Ndoto zako zinaweza kukujulisha wewe ni nani. Wewe Mungu amekuleta duniani kuja kufanya nini? Na leo ningependa kuwajulisha watu wa namna hii ambao wanapenda kuona mambo ambayo kabla hayajatokea, lakini wao wanakuwa ni wa kwanza kabisa kuyaona. Ningependa kuzungumza na nyinyi watu ambao mna uwezo huu na mnaona mambo haya yanatokea katika nchi, lakini nyinyi mnakuwa wa kwanza kabisa kuyaona. Ninyi ni akina nani? Na Mungu aliwaumba ninyi kwa ajili ya nini? Ninaomba usikilize vizuri sana ili uweze kufahamu nafasi yako. Biblia inasema katika kitabu cha Hesabu 12 mstari wa 6, kisha Bwana akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Nataka nikwambie ya kwamba mtu yoyote anayefunuliwa jambo kabla halijatokea, mtu huyo aliumbwa kwa ajili ya kusudi maalum. Yaani umezaliwa, lakini Mungu kuna mambo aliyakusudia katika maisha yako. Umezaliwa, lakini kuna kusudi Mungu ameliweka ndani yako, na ni vizuri sana ukaelewa ili ukapata kuliishi kusudi hilo, kwa sababu usipoliishi kusudi hilo Mungu atakudai. Wewe ni mtu ambaye umezaliwa kwa ajili ya kuwasaidia watu wasipatwe na mabaya, hata wasija wakapotea. Sio kwamba unaona tu kabla hawajapatwa na mabaya, bali unaweza kuwasaidia wasipatwe na mambo unayoyaona kwao. Yeremia 1 mstari wa 4 mpaka wa 5, neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, kabla haujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa kimataifa. Nisikilize mtumishi wa Mungu. Aliwahi kutokea nabii mmoja katika Biblia anaitwa Yeremia. Biblia inamtaja kwamba tangu tumboni aliandikiwa unabii. Huwezi kupinga alichokuandikia Mungu. Na kitendo cha kuota matukio kabla hayajatokea, hii ni ishara ya kwamba wewe ni nabii. Na ningependa kukuambia ya kwamba usipende kuishi nje ya kusudi la Mungu. Yoyote anayeishi nje ya kusudi la Mungu ama kuishi kinyume na kile ambacho Mungu alimwandikia, yupo kwenye shida sana. Watu wengi mnaishi nje ya kusudi la Mungu. Sasa ukiziona ndoto hizi zinakuja kwako, naomba ujue wewe ni mtu wa aina gani. Sikilize sana vizuri, kwa sababu ina mambo kidogo mengi ya kukueleza hapa na yatakusaidia. Haufanikiwi kwa sababu umeyakataa mapenzi na kusudi la Mungu alilokuandikia hapa duniani. Na hicho kitendo cha kuona jambo kabla halijatokea, wewe umeumbwa kwa ajili ya kuona na kutatua mambo ya siri ambayo yanawatesa wanadamu, na usipofanya wewe na usitazame wengine, hakuna mtu mwingine anayeweza kufanya jambo hilo. Katika mstari huu tunaona ya kwamba Yeremia anakataa katika mstari wa 7, lakini pia ukisoma maandiko matakatifu hata Musa alikataa. Lakini swala ya kujiuliza, watu hawa kipindi wanakataa, kwa nini Mungu hakuwatafuta wengine ambao pia walikuwepo, lakini Mungu akamng'ang'ania Musa? Na unakumbuka Mungu alimtaka Musa.
Na Mungu alimtaka Yeremia. Kwa nini Mungu aliwang'ang'ania watu hawa? Ningependa ujue kitu kimoja, ni kwamba neema ambayo waliandikiwa watu hawa haiko juu ya watu wengine. Wewe unaota ndoto hizi alafu unasema nawaachia manabii, nawaachia mitume. Laiti kama ungejua ya kwamba hao pengine sio mitume kwenye macho ya Bwana, lakini wewe unayeota na kunyamaza ndiye Mungu aliyekuchagua na aliyekuita. Ngoja niseme neno moja iweze kunielewa. Wengi wenu huwa hampendi kuliishi kusudi alilowaumbia Mungu. Yaani inawezekana Mungu amekufanya wewe kuwa nabii wa kimataifa, lakini wewe unatamani kuwa mfanyabiashara. Au Mungu amekufanya wewe kuwa mfanyabiashara, lakini wewe unatamani kuwa nabii wa Bwana. Ndio maana unaweza kukuta kwamba wanaofanya kazi ya Mungu sio wale ambao walikusudiwa kufanya kazi ya Mungu. Naomba nikwambie jambo moja uweze kuelewa. Katika uchawi, mchawi amilikishwi uchawi ama akabidhiwe uchawi kwa sababu ni binadamu. Anakabidhiwa uchawi kwa sababu ana kipawa fulani. Pia hata watu wa Mungu wanapewa nguvu kwa sababu wana kipawa fulani ambacho waliumbiwa tangu tumboni. Kwa hata wewe usipokuwa makini, wachawi wanaweza wakakuhitaji. Unatamani kuwa mfanyabiashara wakati ndoto zinakuambia wewe ni nabii. Unatamani kuwa mkulima wakati ndoto zinakuambia wewe nabii. Ndoto zako zinakujulisha wewe ni nani na mafanikio yako yanapatikana wapi. Nimekuumba kwa ajili ya nini? Sasa Musa alikataa. Kwa nini Mungu aliendelea kumwambia Musa lazima aifanye kazi hiyo? Nataka nikuambie wewe ni lazima uifanye kazi hiyo, na hakuna mtu mwingine anayetakiwa kuifanya kazi hii, ni wewe. Na mpendwa, nataka nikukumbushe kitu kimoja. Utapitia changamoto nyingi sana katika maisha yako kwa kuwa umelikataa kusudi la Mungu na unaishi nje ya kusudi la Mungu. Ni vyema ukalirudia kusudi la Mungu ili uende sawa na Bwana Mungu wako, kwa sababu nafasi yako iko wazi. Ndio maana ufanikiwi, unafanya kitu ambacho haukuandikiwa na ndoto zako zinakujulisha wewe ni nani. Inawezekana utakataliwa, utatengwa, na tena unaweza kukutana na mambo ambayo alikutana nayo Yona. Unaweza kuona Yona alivyokataa kuliishi kusudi la Mungu akajikuta yupo katika tumbo la samaki. Kuna watu wengi sana wanapitia tabu kwa sababu hawajui ya kwamba waliandikiwa nini hapa duniani, na Mungu anachukia kwa sababu hawatafuti kuyajua makusudi ambayo Mungu aliwaumbia waweze kuyaishi hapa duniani. Lakini mpendwa, naomba nikuulize jambo. Je, unafahamu hatari ya kutokufanya kile alichokuumbia Mungu hapa duniani? Ningependa ujue katika matukio ambayo utakayopitia, wewe ni mtu ambaye unawindwa sana na wachawi au utawindwa sana na nguvu za giza. Lengo ni kwamba wanahitaji wakutumie, kwa sababu wewe kwa kuwa una kipawa cha namna hiyo, kwao ni chombo kinachohitajika sana. Lakini namba mbili, usipotaka kuwa na Mungu, damu yako inahitajika sana na matajiri wanaotoa kafara ili wapate fedha. Na pia utaishi maisha ya mashaka na kutetemeka, na hofu nyingi sana zitakutawala, na masingizio mengi sana yanaweza kawa yakakupata katika maisha yako. Namba tatu, yatakayokupata, hautakuwa na maadui wa aina moja. Kila mahali utakakoelekea watainuka maadui. Yaani kama unawindwa na wachawi hawatakuwa wa nyumbani kwako tu, bali hata majirani watahakikisha kwamba wanakutesa kwa sababu ya hiyo karama ulionayo. Watakuwa wanahitaji sana wakuondolee, kwa sababu ina faida kubwa sana hiyo karama kukuza mambo ya ufalme wa giza. Namba nne, ukitaka kufanya jambo litapitia upinzani mkali sana. Ukitaka kufanya biashara, ukitaka kufanya jambo utapitia uadui na utapitia mambo mengi sana katika maisha yako ambayo ni magumu, kisa hiyo karama ulionayo. Naomba nikwambie, wachawi huwa hawapendi kuona matukio yao wanayafanya pawepo na mtu anayeona. Wewe utakuwa ni mlengo wa kwanza kutafutwa sana na ufalme wa giza kwa sababu ya mambo hayo unayaona na kuyasema. Namba tano, usipokuwa makini watu wataishi na wewe kwa faida, watakutumia, lakini mwisho wa siku hautakuwa na faida katika kile walichokutumia. Mfano Yakobo kwenye nyumba ya Laban. Kuna mahali ili ufanikiwe inabidi utumie nguvu, inabidi utumie ubabe. Masuala ya kudhulumiwa kwako yatakuwa wazi sana na kufanyiwa mabaya kwako itakuwa wazi sana. Lengo ni kwamba unatakiwa kutolewa katika hiyo hali ya kuona. Kuona na kuona jambo kabla halijatokea ni zawadi kubwa sana kutoka kwa Mungu ambayo Mungu amewapa wanadamu, lakini wao hawajui Kwamba hiyo ni zawadi na ni utajiri mkubwa sana ambao Mungu amekupa ndani yako. Unaweza ukaoa ama ukaolewa, lakini ukapitia changamoto nyingi sana kwa sababu ya hicho kipawa. Utazuiliwa kuyaona mambo ya siri yanaendelea katika koo mbalimbali. Kumbuka kwamba katika familia ambazo tunaingia, wakati mwingine kunakuwa kuna mizimu, kwa hiyo haitakupenda utakapoonekana kwamba umeingia, una uwezo wa kuona vitu wanavyovifanya. Mfano vikao vya mji vya kichawi, wewe una uwezo wa kuviona. Utakuwa ni mlengo wa kwanza kuhakikisha kwamba wanakufunga ili wafanye vikao vyao, wewe usiweze kuona. Kwa hiyo nataka nikwambie, Mungu amekupa kipawa kizuri sana, lakini kama haujui kukitumia, nataka nikwambie utapitia vita kali sana katika maisha yako. Kuna mambo kabla hajatokea unakuwa mtu wa kwanza kuona. Usije ukazani kuwa shetani anakufurahia, wewe utakuwa adui. Kuna mtu kabla hajaumwa katika familia yako, kabla hajafa, kabla hajapata tatizo lolote, wewe lazima uone. Au kiongozi yeyote katika taifa lako, au mtu yeyote yule ambaye ni maarufu, kabla hajafa, wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuona hilo jambo. Sasa nataka tujiulize swali, je, wewe ni nani? Ndilo jambo ambalo nataka tujifunze hapa na uweze kuelewa. Wewe ni nani? Biblia inasema katika kitabu cha Ezekiel 33 mstari wa kwanza mpaka wa pili, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, sema na wana wako uwaambie, hapo nitakapoleta upanga juu ya nchi, watu wa nchi hiyo wakimtwaa mtu mmoja miongoni mwao na kumweka awe mlinzi, ikiwa aonapo upanga na upanga unakuja juu ya nchi hiyo, atapiga tarumbeta kuwaonya watu. Sasa nisiendelee sana maandiko matakatifu, unaweza kuendelea hapo mpaka mstari wa 11. Sasa aonapo upanga, upanga ni matatizo unakuja juu ya nchi, matatizo ambayo yamekusudiwa juu ya nchi ama juu ya mtu. Kupiga tarumbeta, Mungu anazungumzia kwamba kumwamini mtu huyo atakachowaambieni, kusema, kuzungumza. Anasema kama mtasikia sauti yake, anasema sitaleta upanga juu ya nchi hiyo. Sasa naomba nikujulishe wewe ni nani katika Biblia na jinsi ambavyo Biblia inatuonyesha hapa. Maanake wewe ni mlinzi wa watu wasife hapa duniani. Hebu vuta picha moja kwamba mlinzi amekaa katika geti, alafu jambazi anakuja anamwacha apite, maanake ataiba. Sasa wewe ni mlinzi ambaye unapewa taarifa za watu, alafu unaacha wachukuliwe, unaacha wapigwe. Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye sio mlinzi kama uombi, lakini kama unaomba, wewe ni mlinzi ambaye unazuia chochote kile kisiwapate watu. Inawezekana uliwahi kuota mama yako anakufa au ndugu yako ama rafiki yako, kuchukua hatua yoyote, manake wewe uliruhusu hafe na akaondoka huyo mtu, na siku ya msiba ukalia ukasema, bwana, mimi niliota. Nataka nikuambie jambo moja hapa kabla sijaweza kuelezea vizuri. Wewe ni mlinzi wa hao watu ili wasife, na Mungu akitaka wafe huwa anazungumza na wewe. Sasa je, wewe unaijua Biblia? Unajua sauti ya Mungu inavyozungumza na wewe kuhusiana na vifo vya hao watu, na unajua cha kufanya baada ya kusikia haya? Sasa wengi wetu kwa kuwa hawajifunzi kujijua wao ni akina nani, baada ya kuona huwa wanageuza hadithi. Mimi niliona, lakini hakuna hatua alizochukua. Lakini kumbe angechukua hatua, jambo hilo lisingetokea. Ukiona jambo kabla halijatokea, jambo la kwanza unatakiwa kumwambia kama unaweza ukamfikia, kama anasikia unaweza ukamwambia. Jambo la pili, unatakiwa kumwombea asipatwe na mabaya. Jambo la tatu ambalo unatakiwa kuelewa ya kwamba damu za hao watu Mungu amekukabidhi wewe. Kila mtu atakayeondoka Mungu anakuangalia wewe. Sio kila unachokiona unatakiwa kusema, bali kuna vitu vingine unatakiwa kuviombea tu, kwa sababu ya watu wengine sio wepesi sana kusikia. Wengine watakuua na wengine watakufanyia vitu vibaya. Na Mungu pia anasema kwamba jambo hili ukisema, yapo mambo yatakukuta. Unaweza kuona Yohana alisema akaishia kukatwa kichwa, na hata baadhi ya watu wakaoneza akasema wakaishiwa kupigwa na wakaishiwa kupotea. Kwa hiyo ni vizuri, sio kila kitu cha kusema, angalia pia mazingira yanakuruhusu. Ukisema, je, utakuwa salama? Kuna vitu vingine Mungu anakuambia lakini hutakiwi kusema, bali unatakiwa kuviombea wewe mwenyewe na sio kuvitangaza. Unamkumbuka Yusufu alikuwa akiota ndoto kuhusu mambo ambayo anayaona, lakini vipi? Si alikuwa anasababisha chuki kwa ndugu zake? Ndugu zake wakawa wanachukia kila siku yeye anapozidi kuziona zile ndoto na kuhadithia ndugu zake. Sikiliza mstari wa 7. Basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli, basi usikie neno hili kinywani mwangu, ukawape maonyo yangu. Kwamba Mungu wewe amekufanya kuwa mlinzi, wewe ni nabii, Wewe ndio mtu pekee ambaye katika hiyo familia Mungu akitaka kuzungumza anazungumza na wewe. Watu wakitaka kuokolewa kwenye hiyo familia, Mungu inabidi azungumze na wewe. Watu wakitaka kuokolewa kwenye hiyo taifa, Mungu, wewe ni mtu uliochaguliwa. Haijalishi kuna makanisa, lakini ukishaota ndoto hii, wewe ndiyo Mungu amekuchagua kuzungumza na taifa. Wewe Mungu amekuchagua kutoa maelezo kwa ajili ya mji wako, taifa lako, nchi yako. Ndoto kama hii inakuonyesha kwamba watu hao unaowaota Mungu amekukabidhi wewe. Wewe ni mchungaji wao. Sikiza mstari wa 6, bali mlinzi akiona upanga unakuja, hapigi tarumbeta wala watu kuonywa, na upanga unakuja. Maana kunasema damu yao nitaitaka mikononi mwa huyo muonaji. Kwa nini? Ni kwa sababu Mungu amekuchagua wewe uwe mlinzi, uwe mchungaji wa hao watu. Alafu inawezekana wewe haujui. Ni vizuri leo ukajua ya kwamba unapo ndoto kama hii, hata kama una mchungaji, unaweza ukamwota anakufa. Unaweza ukamwota, kwa Mungu anaweza kukupa uwezo wa kumlinda mtu yoyote. Watu wengi hawajui jinsi ambavyo Mungu anatenda kazi rohoni. Kuna watu haijalishi ni wasomi kiasi gani, haijalishi ni wakubwa wanaheshimika katika nchi kiasi gani, lakini ili afe, Mungu anazungumza na mtumishi wake ambaye sasa ndio wewe ambao unaota. Sasa hebu tuangalie maandiko mengine hapa. Ningependa nikuambie hivi kabla sijaweza kusoma ili andiko, kuto kuwaombea wewe unaruhusu watu hao wapotee, au kuto kujibu ile ndoto, wewe unaruhusu watu hao wapotee. Mwanzo 17 mstari wa Mwanzo 18 mstari wa 17. Biblia inasema ya kwamba Bwana akanena, je, tumfiche Ibrahimu jambo hili tufanyalo? Wakati Mungu anakwenda kuangamiza Sodoma na Gomora, alimpa taarifa Ibrahimu. Unaona Ibrahimu alichokifanya? Akamwepusha ndugu yake Lutu na kifo, lakini Mungu halikusudia kumuua kila mmoja. Unaona maombi ya Abraham yakamwokoa Lutu. Sasa kitendo cha kuona hayo mambo, wewe ni mtu ulioandikiwa kujua siri za Mungu. Kuto kuomba, unaruhusu hao watu wafe kwa sababu hausemi na Mungu kwa njia za maombi. Sasa kuanzia sasa, chukua hatua, Mungu akupe huo uwezo wa kuokoa hao watu. Kuna mtu ni mfanyabiashara, hizi ndoto hazimwachi. Kuna mtu anafanya kazi fulani, hizi ndoto hazimwachi. Mungu anakuambia unafanya kazi hiyo, lakini nimekuumba kwa ajili ya kusaidia watu. Mimi ninayezungumza na wewe sikupewa uchungaji na mtu. Kuna ndoto zilikuwa zikinisumbua sana, na siku moja kuna mtu alinifia mikononi na kuna mwingine alikufa barabarani. Hao wote niliwaota, na ndipo nikamuuliza Mungu, mimi ni nani? Akaniambia wewe ni mtumishi wangu na hautafanikiwa hiyo kazi ambayo unafanya. Na nilikuwa mfanyabiashara. Ilitokea kwamba kila ndoto ambayo ninaiota inatokea. Nikiota mtu anakufa, anakufa. Nikiota kuna jambo linatokea, linatokea. Nikiota mtu fulani mchawi anakamatwa muda sio mrefu. Mungu akaniambia haujui neema niliyoweka ndani yako. Ndipo nikajifunza kuhusu kile ninachokiona ndani yangu, na ndipo nikaona kile kilichopo ndani yangu kikaanza kuibuka na kutokea katika mwili, na nikaanza kuombea watu na watu wakaanza kufunguliwa sawasawa na nilivyoona kwenye ndoto. Ninaomba usikilize neno hili katika kitabu cha Amosi 3 mstari wa 7. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake, manabii wake, siri yake. Anasema hatofanya jambo bila kuwafunulia watumishi wake. Wewe kumbe ni mtumishi wake ambaye ni msiri wake. Sio kila mtu yuko hivyo, ila wewe uko hivyo kwa sababu ni msiri wa Mungu. Uliumbwa kwa ajili ya siri ya Mungu. Kwa hiyo Mungu huwa hafanyi jambo duniani bila kukutaarifu wewe, hata kama jambo baya kiasi gani, lakini mwenye uwezo wa kulijua ni wewe, sio mtu mwingine. Kwa hiyo nataka nikuambie ya kwamba wewe sio mtu wa kawaida, unajidharau tu bure, lakini Mungu katika ulimwengu wa roho amekuinua sana, kwa sababu wewe ni msiri. Shetani hawezi kukuruhusu wewe ukafahamu haya mambo, na miungu ikijua itakuteka, itakutumia katika mambo yao, ama itakufanya kuwa mwovu. Lakini Mungu amekuchagua tangu tumboni, amekuandaa tangu tumboni ujue siri zake na kuwasaidia watu wake. Waganga wote wa kienyeji asili yao wana vipawa vya kimungu. Wasanii wote wakubwa na watu wote maarufu ambao wanamtumikia shetani, asili yao vipawa vya kimungu vimegeuzwa kwa sababu Waliacha kusoma Biblia. Hata wewe unapoacha kusoma Biblia, ipo siku tutakutana kitu kingine ndani yako. Naomba ujue ya kwamba wewe ni mtu unayejua siri ya Mungu. Una uwezo wa kumwokoa mtu yeyote, hata yule unayemwota na kufa, uzima wake upo mikononi mwako. Kuna wengine unaona wanafilisika, biashara zao zipo mikononi mwako. Kila kitu ambacho unakiona wewe katika ndoto sio tu kina uwezo wa kupotea, una nguvu ya kukiokoa, ila kwa sababu haujifunzi jinsi ya kuokoa, haujifunzi njia jinsi ya kuokoa, hakuna kitu ambacho unaweza ukasaidia. Ila ukijifunza njia ya kuokoa, utaokoa na utasaidia wengi sana. Na ni njia ipi unaweza kumwokoa? Namba moja, inabidi umwahidi Mungu ya kwamba nitamfuatilia mtu huyu kuhakikisha kwamba nalijua neno lako, kwa sababu Mungu hamwamini huyo mtu, ndio maana hajasema naye, ila nakuamini wewe unaweza kuchukua hatua ya kumfuata na kumsaidia kwa ushawishi wowote ule ili apate kuiona neema yake. Namba mbili, utamwambia ukweli kama kweli anaweza kuambilika. Namba tatu, utamwombea baada ya kumwambia ukweli kama atakubali kuokoka. Pale mwanzo nilisema kuna wengine sio lazima uwaambie ukweli. Wengi sana wanakimbilia kusema. Ni vizuri sana Mungu anatoa ramani katika ulimwengu wa roho kwa ujumbe wote. Wengi sana wanakimbilia kusema. Sio kitu lazima useme. Kuna vitu vingine ukisema vitakuletea matatizo makubwa. Kuna vitu vingine vya kuombea alafu na kuinua watumishi wengine. Naomba nikuambie hivi, kama kuna mtu ambaye unajua huwezi kumwambia, basi muombee. Tamka ya kwamba ninatamka huyu mtu aokolewe na hayo mambo yatampata, na ninamuinulia mchungaji ambaye anaweza kumhubiria na anaweza kumwokoa katika jina la Yesu, aokolewe huko aliko. Na Mungu atatuma mtumishi wa Mungu kwa sababu ya kinywa chako na maombi yako. Na sio lazima akutane na wewe, ila kwa kuwa umetamka akutane na mtumishi wa Mungu, atakutana naye. Baada ya kuanza kuota ndoto hizi, inawezekana haumjui Mungu vizuri. Jambo la kwanza, hakikisha unaimarisha mahusiano yako na Mungu na unahakikisha unamwaminisha Mungu ya kwamba mimi niko tayari. Unamhakikishia Mungu na kumwaminisha niko tayari kuliishi kusudi lile ambalo Mungu uliniumbia. Jambo lingine, soma sana Biblia. Sasa naomba nikuelekeze usomaji wa Biblia. Soma Biblia kutokana na kipawa chako kilichoko ndani. Kama ni muonaji, soma sana habari za maono, na kama ni muotaji, soma sana habari za ndoto. Soma sana habari za ndoto. Kama wewe ni muotaji na muonaji, soma kitabu cha Yusufu, soma habari za Yusufu, soma habari za Daniel, soma habari za Isaya. Habari za Isaya ni habari za maono. Daniel na Yusufu hizi ni habari za waonaji, za waotaji. Isaya ni muonaji. Usifuatishe namna ambavyo wanaenenda manabii wa dunia hii. Ninaomba fuatisha jinsi ambavyo Daniel alifanya, Isaya alifanya, Yusufu alifanya. Omba kama wao alivyokuwa akiomba. Mfano, Daniel alifunga na kuomba kwa muda wa siku 21. Sasa angalia na wewe ukianza kuwa muonaji kama Daniel, hakikisha unakuwa mtu wa kufunga na kuomba kwa ajili ya kuzitafuta siri ya mambo uliyoyaona. Kwa hiyo pia usiombeombe tu, bali wewe maombi yako yanaongozwa na vile ndani unaona, kwa sababu maandiko yanasema katika kitabu cha Warumi 8 mstari wa 14, wanaoongozwa kwa Roho hao ni wana wa Mungu. Maana yake wewe unaota kwanza, alafu kisha unaombea kile unachokiota, si unaomba tu kila kitu. Lakini pia soma vitabu kwa wingi sana, vitabu ambavyo vimetafsiriwa na washindi, mfano Moses Krola, soma vitabu vyao. Lakini pia hakikisha kwamba unasoma makala na historia za aina mbalimbali katika Google. Lakini pia jambo lingine ambalo unatakiwa kufanya, uwe muombaji, uwe na maombi ya faragha. Soma sana neno wakati wa maombi ya faragha. Usiwe na muda mwingi wa kukaa na watu, kwa sababu watakunajisi, watakufungulia milango ya mizaa. Jifunze kumuomba Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu wa kweli, ni kwamba utakuwa mshauri wangu ajabu. Ninaomba udhihirike katika tabia zangu, katika maneno yangu, mwendo wangu na kila kitu ninachokifanya. Wewe udhihirike katika maisha yangu na uonekane na watu wakuone. Muombe adhihirike katika uvaaji wako, lugha yako na matendo yako. Maana wanafunzi wa Yesu waliambiwa kutembea kwao na kusema kwao wanafanana na Yesu wakati Yesu amekamatwa. Kwa hiyo hakikisha kwamba unavaa sura halisi ya Roho Mtakatifu. Usitamani kutembea na sura ya dunia, mifano ya dunia, sura ya Mungu ikae ndani yako. Hapo ndipo utakapoona hii nguvu inaanza kutenda kazi ndani yako. Jambo la mwisho, kama hujaokoka, hakikisha kwamba unatafuta mchungaji akufundishe jinsi ya kumpata Roho Mtakatifu na kuyapata maono haya vizuri ili atumike katika njia ipasavyo, kwa sababu usipofanya hivyo shetani atakunasa na atakutumia katika ufalme wake. Amen. Mpendwa, karibu sana. Masomo haya yatakusaidia na ukichukua hatua utaona yakileta mabadiliko makubwa katika maisha yako. Ninasisitiza kwamba usiache kutusapoti kwa kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike. Karibu sana mtumishi wa Mungu, utajifunza masomo mengi na utafahamu vitu vingi kuhusu maisha yako, jinsi ambavyo Mungu alivyokuumba. Tamani kuliishi kusudi lako. Ninaomba nikuombee wakati huu. Amen. Sema, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya ujumbe huu ambao nimeusikiliza siku ya leo. Hakika umegusa maisha yangu. Natamani kuwa yule ninayejiota katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Natamani kuwa huyo anayeniotesha ndoto. Natamani kuwa kama huyo roho. Natamani huyo roho adhihirike katika maisha yangu ili niliishi kusudi la Mungu, niyaishi mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu. Ee Mungu, naomba unisaidie. Natamani kuliishi kusudi lako kwa sababu sikujiumba mwenyewe, nimeumbwa kwa kusudi la Mungu. Sikia maombi yangu Bwana. Nipo tayari mtumishi wako kuwa yule uliyenikusudia. Niko tayari kuyaishi mapenzi yako. Napokea karama hii ya kinabii ambayo Bwana umeweka ndani yangu. Niko tayari kuwa msemaji, niko tayari kuwa mwombaji, niko tayari kuombea watu wako, niko tayari kuwaokoa watu wako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Baba Mtakatifu, naipokea zawadi hii ambayo Mungu uliniumbia kutoka tumboni katika jina la Yesu Kristo. Naomba uniponye, naomba uniokoe kwa sababu nilikataa huduma hii, lakini sasa Bwana Mungu wa majeshi, ninaipokea. Ninaomba unipe nguvu ya kutenda, nguvu ya kufanya yote ambayo Bwana umekusudia katika maisha yangu katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Sema amen. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtumishi wako aliyesikiliza ujumbe huu. Ninamweka mikononi mwako saa hii. Ninaomba hii neema ambayo umeachilia juu yake tangu kuzaliwa kwake katika jina la Yesu, sasa ikaibuke na ikafanye kazi kwa kishindo. Katika mikono yake kuna nguvu za kuponya wengi, na katika macho yake kuna nguvu ya kuokoa wengi, katika miguu yake kuna nguvu za kufikisha wengi katika ufalme wako katika jina la Yesu. Ninamuombea mtumishi wako akutane na wokovu wa kweli, kutane na Mungu wa kweli katika jina la Yesu. Baba, muondoe katika udanganyifu, toe katika giza. Kama neema alionayo ndani yake imekamatwa, imefichwa, shetani ameikamata, au mapepo anaigombania, majini wanaigombania, Baba, katika jina la Yesu, au mapepo waanguke, wateketee kwa moto, wapigwe kabisa, wasisimame katika karama hii. Kama karama yako inatumika na mapepo, na yatoa kwa jina la Yesu. Inatumika na majini, na yaondoa yote katika jina la Yesu, yatoke. Roho Mtakatifu ashike nafasi, aongoze karama yako katika jina la Yesu. Ninaangamiza nguvu zote zinazoshambulia hiyo karama, uchawi na uganga, giza na mauti. Ninapiga hizo roho, ninaangusha hizo nguvu zote katika jina la Yesu. Wanaotaka karama yako wanakufa wote, na waangusha kwa moto. Tunapiga giza, tunaharibu madhabahu za kuzimu, tunaharibu matambiko yaliyofanyika ili kuchukua karama yako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Na kutamkia karama uliopewa na Mungu haiwezekani kuibiwa, na yeyote aliyetumwa na shetani ili kuiba karama yako hatafanikiwa kwa jina la Yesu na kwa moto Roho Mtakatifu. Hakika utafanyika kuwa mvuvi wa watu. Bwana atakutumia kuokoa wengi kwa maneno yako na kwa kinywa chako katika jina la Yesu. Bwana akupake mafuta mwenyewe katika ulimwengu wa roho, katika maombi haya ukutane na upako wa Roho Mtakatifu, kutane na nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Na kuanzia leo, kwa kuwa umepokea karama hii na umekubali kuishi karama hii, Bwana atulize mawimbi, matatizo yakome, changamoto zikome, changamoto za uchumi, za maisha zote zikome katika jina la Yesu, na kutamkia baraka na amani kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Amen. Mpendwa, kwa ushauri zaidi na kwa mafundisho zaidi unaweza kunitafuta katika namba 07 10 83 69 10. Jina Pastor Wilson Ngonyani. Karibu sana uweze kujifunza neno la Mungu. Mapepo mengi sana yanaishi ndani ya watu wenye vipawa, wenye karama. Kwa hiyo ninaomba ujiepushe kuishi na mapepo, bali umtumikie Mungu, kwa sababu Mungu amekuita kwa ajili ya karama maalum, kwa ajili ya kazi maalum hapa duniani. Narudia tena namba yangu 0710 83 69 10 mwishoni. Unaweza kunitafuta na ukawasiliana mimi mwenyewe nikakuombea, nikakusaidia na pia nikakuongoza. Wewe ni mtumishi wa Bwana. Mungu amekuita kwa ajili ya siri. Sasa ninaomba ukubali kusimama katika hizo siri. Ubarikiwe sana na kutakia huduma njema. Amen.
Throne. Hey, Shana. He who sits in the midst of the cherubim shine forth. He who sits in the midst of the cherubim shine forth. Hallelujah. Hallelujah.